Katika kaunti ya Nakuru ambapo idara ya magereza imezindua kitengo cha utoaji nasaha kwa wafungwa wanawake katika gereza kuu la mjini Nakuru. Hii inatarajia kuwa ni njia mojawapo ya kuwasaidia wafungwa walioathirika kimawazo kupata ushauri wakiwa gerezani. Tunaungana moja kwa moja na mwandishi wetu Marian kutoka Nakuru atupashe zaidi.
Naam, shukran na Swale na Mwanahamisi, na ni kwa kweli kwamba kituo hiki kimezinduliwa na zaidi ya wafungwa ama wafungwa 200 wanatarajiwa kufaidika kutoka kwa kituo hiki cha kupewa nasaha ambacho kimezinduliwa hapa. Na hapo awali tunaarifiwa kwamba wafungwa hawa hawakuwa na kituo haswa, walikuwa wanatafuta nasaha kutoka kwa mashirika mengine. Kwa hivyo kwa sasa wameanzisha kituo hiki ili kuwasaidia hao wafungwa zaidi ya 200. Na moja kwa moja ningependa tu kuungana na mkuu wa gereza la wanawake la Nakuru ambaye anaitwa Emily Momanyi atueleze tu zaidi. Shukran Emily kwa kuungana nasi. Tueleze tu kwa sasa, kufikia sasa unaona kituo hiki kitasaidiaje hawa wafungwa?
Kituo hiki kitasaidia wafungwa kwa upana na ukubwa sana, kwa sababu unaelewa ya kwamba mtu anaposhikwa na kuja hapa gerezani, ameacha vitu zake nyumbani, ameacha watoto yake. Jinsi wewe unaweza toka asubuhi na usirudi nyumbani. So mtu huyu anapitia changamoto isiyo kidogo. Kwa hivyo hii nyumba ya ushauri itaweza msaidia sana, kwa sababu tiba kama dawa hawezi msaidia. So wakati anapokuja amevunjika moyo kweli kweli, na anaona sasa sijui nifanye nini, sifanye namna gani. Lakini anapofika hapa sisi huwa tunampitishia mahali hapo kwa counseling, na ndio nasema hapo mbeleni hatukukuwa nayo, hatukukuwa na hiyo jumba, na ilikuwa vigumu sana kumuleta huyu mtu mpaka ashauriwe asikize. Lakini sasa Faraja Foundation wameona kuna haja ya sisi kupata hiyo mahali ambayo tunaweza fanyia hiyo counseling, na tuna furaha sana ambayo ilizinduliwa jana. So mimi maoni yangu ni kusema tutaendelea kufanya kazi, na mimi najua wamama hapa watasaidika sana kwa hiyo counseling. So ni mara ya Faraja wamekuwa kama uti wa mgongo kwa gereza nchini Kenya.
Na tueleze tu kuhusu watoto hawa ambao wako hapa, wafungwa hawa watasaidika vipi kutoka kwa kituo hiki? Tunaarifiwa kwamba kutakuwa na daycare. Utueleze zaidi kuhusu hiyo.
Yes, watasaidika na Faraja Foundation kwa sababu sasa wameanza na hii nyumba ya counseling, alafu wamama watapitia huko kupatiwa counseling so that wasahau matatizo yao. And then Faraja wametuahidi ya kwamba ni mwanzo tu wameanza, na tutaendelea mbele ku make sure ya kwamba watoto watakaa vizuri wakiwa ndani ya gereza, maana watoto ukumbuke hawana hatia. Wamekuja hapa hawana warrant, hawana hatia ya kukaa kwa jela. Kwa hivyo mtoto huyu anahitaji kukaa vizuri, kwa hata akiwa popote mahali anafaa mama yake yako, mtoto anafaa kukaa vizuri. So tuna imani ya kwamba daycare center itakuwa pale nje ya geti ya jela, so that watoto wanashinda huko mchana mzima, wasione wazazi wao wakipewa amri ya kufanya kazi na kujifunza mambo ambaye watu wakubwa wanafanya. Maana unaona hapa hakuna secret, ni hapa nje tu unafanyiwa kila kitu, na watoto hatutaki kuona hiyo maneno. So watoto hao watapelekwa huko nje ili waweze kushinda mchana mzima kama watoto wengine, na kushinda na watoto huko nje na kujifunza mambo mazuri huko nje yenye inafaa watoto. So jioni watakuja kujiunga na mama zao. So tumeomba pia Faraja ya kwamba maana Faraja ni stakeholder ya kwanza ku make sure wamama wamalala na kwa kitanda wakiwa na watoto yao. So tumewaomba ya kwamba hapa Nakuru hatuna hiyo vitanda hapa. So wamama wanalala na watoto chini na inaweza leta magonjwa kwa watoto. So tumeomba ya kwamba watusaidie walete vitanda hapa.
Thank you so much.
Naam, kama ulivyosikia kutoka kwa mkuu wa gereza hili ni kwamba kituo hiki kitawasaidia wengi, na tulikuwa hapo awali tuzungumze na mmoja wao ambaye hapo awali alitueleza kwamba atasaidika zaidi. Na kituo hiki kama hiki kilikuwa kimezinduliwa katika gereza la wanawake la Lang'ata na kuonekana kuwasaidia wengi. Kwa sasa wangependa tu kuanzisha hapa na kuendeleza katika magereza mengine. Kwako Swale na Mwanahamisi.